Channel 1. Tukiendelea ni kwa waziri wa habari, mawasiliano na uchumi dijitali Eliud Owalo sasa analitaka bunge kuudhibiti mtandao wa kijamii wa TikTok badala ya kuupiga marufuku. Akiongea alipofika mbele ya kamati ya bunge kuhusu malalamishi, Owalo alisema kupiga marufuku mtandao huo kutawanyima mamilioni ya vijana mapato ya kila siku na kusababisha kuondoka kwa wawekezaji wengi kutoka sekta ya kibinafsi wanaohudumu kupitia mfumo huo wa kidijitali. Baadhi ya wabunge hata hivyo wana wasiwasi iwapo serikali ina uwezo wa kudhibiti maudhui kabla ya kuchapishwa kwenye mtandao huo wa TikTok.
Akijibu ombi lililowasilishwa bungeni linalopendekeza kupigwa marufuku kwa mtandao wa kijamii wa TikTok wenye asili ya Kichina humu nchini, waziri wa habari, mawasiliano na uchumi wa dijitali Eliud Owalo aliwarai wabunge kuruhusu mitandao ya kijamii kujidhibiti huku serikali ikichunguza uzingatiaji wa kanuni zilizowekwa. Owalo anasema kupigwa marufuku kwa mtandao wa TikTok kutaenda kinyume na azma ya serikali ya kusaidia Wakenya kupata ajira za kidijitali.
Today we have got a lot of private sector entities who are already creating jobs for our youth in the digital space. So I just wanted us to take that example, our practical working arrangement with members of parliament to create jobs for our youth in the digital space, and look at the likely repercussions if we ban the digital platform.
Wabunge walieleza wasiwasi kuhusu uwezo wa serikali wa kufuatilia na kuwalinda Wakenya dhidi ya maudhui potovu.
If something is bad, is bad, and we should come out broadly and say this is bad, irrespective of what the world outside there would think about the Kenyan position.
Huku hayo yakijiri, kamati ya biashara katika bunge la kitaifa imeipa bodi ya kitaifa ya nafaka na mazao NCPB na shirika la kitaifa la kukadiria ubora wa bidhaa KEBS siku 7 kufika mbele yake kujibu maswali kuhusu usambazaji wa mbolea gushi ya ruzuku. Wasimamizi wa mashirika hayo mawili walikosa kufika mbele ya kamati hiyo inayoongozwa na mbunge James Gakuya wakidai walikuwa wakiugua.
That particular saga or state corporation must be represented in the next meeting, whether the MDs are within the country or out of the country.
Kwingineko, kamati ya usimamizi wa usalama bungeni inadurusu mswada wa marekebisho ya sheria kuhusu rushwa inayopendekeza sare za polisi zisiwe na mifuko.
If you look at Dubai, they don't have traffic officers. They just have an integrated intelligent traffic system.
Mswada huo uliofadhiliwa na mbunge wa Bomachoge Borabu Obadia Barongo pia unapendekeza kutundikwa kwa kamera za CCTV kufuatilia mienendo ya maafisa wa polisi wa trafiki. Gichuki Wachira, Darubini.